Chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye na makamu wake wa rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuongoza vyema, na nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu, tumeendelea kuwa na upendo na mshikamano. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kule Zanzibar, Dr. Hussein amefanya kazi kubwa ya kuunganisha Wazanzibari na kuinua hali zao za kiuchumi, na amekufanya mabadiliko makubwa katika kuwaletea Wazanzibari maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mimi najua Waswahili hawa wanataka mpira tu hao. Haya yote haya hawataki kusikia. Wao mpira tu. Na mimi ni kiongozi wa mpira tu. Mimi nikilala mpira, nikiamka mpira. Ndugu wanachama, kwanza nataka niwaambie Simba inakwenda kutetea tena ubingwa wake. Hilo halina shaka kabisa. Nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo, pesa tunazo. Nini cha kutuzuia?
Hamna.
Kipo?
Hakuna. Sema baba.
Hizi kelele kelele hizi zisiwanyime usingizi. Baskeli za mbao tutawapita kama wamesimama. Watashangaa, watashangaa. Kwa nini nasema haya? Tunayo jeuri. Simba imewekeza kwenye mpira. Simba haijawekeza kwenye kejeli, maneno, fitna na vijembe. Hayo hayana tija kwetu, tumeshapita huko. Sisi we are next level. We are next level. Huko tumeshapita. Ndani ya klabu 10 bora Afrika, Simba tumo. Hao wengine sijui ya ngapi. Nyie mnajua zaidi. Wana Simba, mna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Msio wanyonge. Simba ni salama. Simba iko kwenye mikono salama. Mpira utachezwa. Watake wasitake, mpira utachezwa. Mmeona juzi Mwanza shughuli ile. Hata wakihamisha viwanja tupo. Sisi ni tiktaka tu. Tutaendelea kuisuka timu yetu ili kuhakikisha kwamba inaendeleza ubora wake.
Ujumbe umefika huo. Wana Simba, tuna jeshi imara, tuna timu imara. Pamoja na presha nyingi kutoka kwa washabiki, vijana wetu waliweza kupambana. Walipambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye wakati mgumu. Mimi na bodi yangu ninayoiongoza na management tunawashukuru sana vijana wetu, tunawapongeza sana. Pressure ilikuwa kubwa, tulieni. Mimi na bodi yangu ninayoiongoza tuko vizuri sana. Tuna watu wa mpira pale wanaujua. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaisimamia management. Na namshukuru CEO amesema kwamba anakwenda kutetea ubingwa. Na sisi ndio tunalotaka hilo. Na tusipopata ubingwa, bodi si ipo. Hii si klabu ya mpira. Tutakaa mezani. CEO amesema hivi karibuni tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Bado tumo. Nataka niwahakikishie kwa ukamavu wetu na experience yetu na umoja wetu tunakwenda kutikisa tena Afrika. Hakuna kikwazo. Hakuna kikwazo. Bila kusahau tarehe 11 mwezi ujao tuna shughuli pale. Sisi ndio wenyeji. Nataka nikuhakikishieni tutawapiga. Mipango yote tunaijua. Mbinu zote tunazijua. Tunachoomba wanachama, umoja na mshikamano. Tusiposhikamana adui atapenya. Tukishikamana na kuhakikishia hawatoki. Hawajalala toka jana. Wanafikiria mziki ule. Ndugu wanachama, tuna jambo letu leo hapa. Niliseme kwa kutambua mchango mkubwa kwa makubwa aliyotufanyia kwenye klabu hii, kwa mapenzi makubwa alionayo na klabu hii, kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza kwenye klabu hii, katika kikao cha bodi kilichokaa hivi karibuni, Kupitia ibara ya 50, bodi imeamua kumpa urais wa heshima ndugu Mohammed Dewji. Yupo. Simba oye! Simba oye! Bado yupo sana. Na yeye ameniambia mzigo upo usajili. Awe nani sijui nani atatinga. Sijui chama, sijui nani, sijui nani. Ameniomba niwape salamu zake kwenu, niwafikishie salamu. Anawasalimia sana, anawapenda sana, yuko pamoja na wanasimba, atapambana kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa klabu bora Afrika. Simba oye!